Wakazi wa eneo la Juluk ambao waliathirika na kimbunga kilichobomoa nyumba zao za shule na shule siku chache zilizopita wamesalia wakihangaika huku wakihofia usalama na afya ya watoto wao ambao sasa wanaishi katika hali duni. Na kama anavyotuarifu Cheboit Emmanuel, familia zilizokuwa zikiishi kwenye nyumba zaidi ya 60 zilizoharibiwa zinahitaji msaada.
Ni hali inayoshuhudiwa katika kijiji cha Juluk, eneo bunge la Turkana Kusini, baada ya upepo mkali kung'oa paa za nyumba hapa. Katika tukio hili, nyumba zaidi ya 60 ziliharibiwa na kuwaacha wakazi bila pa kwenda.
Mvua tu ilitokezea na mvua ni kama mgurumo ikaja tu abruptly, tukastukia manyumba sikianguka, mamiti sikianguka, na pia kuna watu waliathirika ndani ya hizo manyumba. Watoto walibebwa na hizo upepo.
Mama Helen Erukon, mama wa watoto wanne, ni mmoja wa wale walioathirika zaidi. Hii ndiyo nyumba aliyokuwa akitegemea yeye na familia yake, na sasa wamelazimika kutafuta mahali mbadala pa kuishi angalau kujikinga na mvua.
Mahali pa tunakaa hakuna, watoto mahali pa kulala hakuna. Tutataka sisi tunakaa namna gani hapa kwa hii Juluk? Manyumba ya manyasi zote zimeanguka, nyumba ya mabati karibu 60 zote zimeanguka. Sisi tutaenda wapi?
Hali ni sawia katika boma hili la Mama Selina Emery. Nyumba yake aliyojenga kwa muda mrefu imesalia bila mabati huku bao zikivunjika vunjika kufuatia upepo mkali uliozua balaa hapa.
Maisha imekuwa ngumu, ile mabati yenye imetoka kwa manyumba ya watu, nyazi, na kuambia hatuoni hata mali ilienda wapi. Na sasa hatuna chakula, hatuna nini, shida. Hata hii kazi vile imeharibika, hakuna mpango ilikuwa, yani ni kujiongezea stress.
Hata sai kama mvua itakuja itanipata tu na watoto nje. Sasa nitafanya nini? Serikali unione tu kweli. Nitafanya nini? Nitaenda wapi kweli?
Idara ya kushughulikia dharura na majanga imetakiwa kufika katika kijiji hiki kuwasaidia wakazi kujenga upya makazi yao.
Ninaomba serikali letu la county yenye inasimamiwa na His Excellency the Governor Turkana County Josphat Koli Nanok, tunahitaji usaidizi kwa ile janga yenye tumepata juzi. Tunahitaji mabati ikipitia kwa Ministry ya Disaster Risk Management.
Kutokana na hayo, zaidi ya watu 300 hawana makao na serikali pamoja na idara ya majanga imetakiwa kufika hapa Juluk kuweza kutathmini hali ya kuokoa wakazi. Watoto pamoja na wazee wanakumbwa na hatari ya kupatikana na magonjwa.
Tangu upepo huo kuharibu bweni la wasichana, vyoo pamoja na madarasa ya shule hii, hazina ya ustawi wa maeneo bunge Turkana Kusini imeingilia kati kujenga madarasa mawili.
Ifikie kwa gavana wetu Nanok, aangalie vile watoto watapata elimu kama watoto wengine, kwa sababu tayari wameathiriwa. Achukue nafasi na angalie na atume watu yake waone vile hawa watoto wamekuwa affected na hiyo disaster.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Juluk, eneo bunge la Turkana Kusini.